Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, story ya leo ni kuhusiana na kocha wa Yanga ambapo amesema kuwa taratibu wachezaji wake wanakuja na watafanya makubwa ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa undani wa story hii ni kuombe tuungane na mimi kwa dakika hizi chache ili niweze kukuhabarisha yakinifu kabisa. Kikubwa tu ni kuombe uendelee kubaki hapa hapa Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa zile habari moto moto zinazotokea kila kona ya viwanja. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii anakubofya kialama cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kuhabarika na taarifa zetu moto moto za kimichezo ambazo tunakusogezea kila siku kupitia Passport Leo. Ninayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako, beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na sasa moja kwa moja naunga pasi ndefu paka kudunda kunako klabu hii ya wananchi, ambapo kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa atawajengea wachezaji wake kuwa katika hali ya kujiamini kwa muda atakaokuwa nao mazoezini na ana imani watamuelewa taratibu. Kwa siku ya kesho Yanga itakuwa na kibarua cha kumenyana na Lipuli FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaochezwa uwanja wa Taifa, ambapo Yanga wana kumbukumbu ya kushinda goli 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar, huku goli pekee la Yanga lilifungwa na David Molinga Falcao, wakati Lipuli walitoka kufungwa mchezo wao bao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Akizungumza na Sport Leo, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa ana imani katika uwezo wa wachezaji wake kutokana na kile ambacho wanamuonyesha uwanjani, jambo ambalo linampa matumaini ya kupata matokeo kwenye mechi zake. Kwenye jumla ya mechi 4 ambazo amekaa benchi, kocha mkuu wa Yanga ameweza kushinda mechi 2 na kupoteza mechi 2 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo wa kwanza ni ule ambao alikutana na Kagera Sugar na kuweza kufungwa goli 3-0, na mchezo wa pili ni dhidi ya Azam FC ambapo Yanga walifungwa goli 1-0. Mchezo ambazo alifanikiwa kushinda ni ule wa Singida United ambao walifunga goli 3-1, huku David Morrison aking'aa katika mchezo huo wa kutoa assist ya goli pamoja na kufunga goli. Na mchezo wa mwisho ni ule wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, na Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1, goli likiwa kimiani na David Molinga Falcao. Pia kwa siku ya kesho utakuwa ni mchezo wake wa 5 akiwa katika kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo watashuka dimbani kuwakaribisha klabu ya Lipuli FC ambayo ilitoka kufungwa goli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuniandikia komenti yako kupitia Passport Leo, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii kiroho safi. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe then umebofya kialama cha kengele ili kuanza kupata zile habari zetu moto moto. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo.